Sasa turudi kwenye swala zima la mwamba mwenyewe. Huyu jamaa bwana huyu, kama usipokuwa smart huwezi kumuelewa. Ni jamaa mmoja ambaye amenyoka, he's a bit controversial, lakini ukimuelewa ni amenyoka sana. Yaani yeye akiwa kwenye jambo lake anaongeaga ukweli tu, hata kama limekaa tofauti, lakini yeye anaongeaga ukweli tu. Wa kuitwa Donald Trump. Huyu jamaa mwaka 2019 huwezi amini alikuwa anaikataa Bitcoin kabisa, yaani alikuwa against cryptocurrencies, lakini sasa hizi bwana yeye ni hatari. Lakini sio yeye tu, hata CEO wa BlackRock ambao ndo wameingiza mambo ya ETF, hata watu wa MicroStrategy nao walikuwaga, si kwamba wote waliipokea Bitcoin. Kama unavyojua Bitcoin ni asset ambayo hata founders wake hawafahamiki. It's the system that owned by the community. So imekuja kuwa popular na kila kampuni, kila kwa namna moja au nyingine, unaona enthusiasts wanaongezeka kila siku na speed ya adoption kwa kweli iko kubwa sana, kwa sababu kama ambavyo nimesema, hata ukiangalia Marekani kwenye ajenda za uchaguzi sasa hizi, kila rais akisimama lazima azungumzie cryptocurrency, kwa sababu tukirudi kwa Trump, baada ya Trump bwana mwamba mwenyewe kusimama kuongea, nitakuwekea speech zake kadhaa. Wakati anaongea kwanza akasema kwamba yeye kwa mtazamo wake anaona kabisa kwamba Bitcoin inaenda kuisurpass gold kwenye market capitalization. Nikupe siri tu, sasa hivi tunavyozungumza kuna kitu kinaitwa inflation. Inflation ya gold kwenye market I think ni around 1%, yani, lakini ninavyozungumza na wewe saizi baada ya halving ya mwaka huu mwezi wa 4, Bitcoin ndo asset ambayo ni less inflation, inafanya inflation ya asilimia 0.89. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine gold saizi imekuwa inflational kuliko Bitcoin. Na ina maana Trump yeye akasema kuna chance kubwa Bitcoin ina uwezekano mkubwa wa kuisurpass gold kwenye market capitalization. Na nakumbuka nyuma kidogo wakati AP au tuseme wakati ile filing ya Bitcoin ETF imeweza kuzinduliwa for the first time, tulifanyaga mazungumzo na Smart Easy tukasema, nikawa nimemuuliza Smart Easy hivi kama anaona kuna uwezekano baadhi ya nchi zikaanza kufanya Bitcoin kama backing ya currency za nchi zao. Sasa hii mnaweza mkaanza kuona kwamba kuna uwezekano kwa sababu hata Trump au Robert Kennedy unaona kabisa anasema wanataka hizi Bitcoin ambazo, kwa sababu mara nyingi unakuta Bitcoin hizi zikinyang'anywa au zikifanyia hivyo unakuta zinapigwa mnada. Kwa mfano Ross Ulbricht alivyo kwenye Silk Road, Bitcoin zake ambazo alizikusanya kule wakati amekamatwa Marekani walizipiga mnada, kina Capital Ventures CEO Draper walinunua zile Bitcoin kwa mnada. Lakini leo unavyozungumza Trump anakuambia hizi Bitcoin hakuna kuuza, zipelekwe treasury, ibadilike kuwa treasury ya nchi, hakuna kuuza. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa kuna chances Bitcoin inaweza ikaja kuja kutumika kama backing ya currency, ya economy au currencies katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia nchi stable kama Marekani, jinsi ambavyo wana inherit Bitcoin saizi, sio mchezo, ni hatari eh. Na bwana Trump yeye amesema kwamba cha kwanza kabisa anachokiona ni kwanza, anaona kabisa Bitcoin inaweza kwenda kusurpass gold kwenye capitalization baada ya miaka michache hapo mbele. Lakini si hivyo tu, yeye kwa muono wake anasema anataka atengeneze Marekani iwe kama ndo sehemu ambayo ina support zaidi biashara za cryptocurrencies, iwe ndo conducive area. Last time nilizungumzia kuhusu Dubai, walikuwa ndo wanatengeneza sana mazingira ya makampuni mengi kwenda kufunguliwa kwao ya cryptocurrencies, wametengeneza zone pale, lakini Trump anasema no, it has to be US. Mimi na wewe ni nani tuanze kusema haiwezekani? So things are getting hotter to be honest. Na kitu kingine ambacho alinifurahisha sana huyu jamaa, kuna huyu mkubwa wa Security Exchange Commission ya Marekani bwana Gary Gensler. Huyu jamaa amekuwa akifungua kesi nyingi sana against makampuni ya crypto, afu karibu kesi zote amekuwa akishindwa. Jamaa amesema yani mimi nikiingia kwenye urais tu, siku ya kwanza tunamfukuza huyu jamaa atoke kabisa kwenye kiti hicho. Ni hatari. Siku ya kwanza tu amesema jamaa lazima ampukutishe jamaa atoke huko, aende zake huko, aondoke pale, kwa sababu anakuwa haendani na kasi ya ukuaji wa teknolojia, alafu Marekani siku zote wanapendaga wawe juu pale. Kwa hiyo jamaa amesema yeye akiingia kwenye urais kwanza huyo jamaa anampiga chini. Alafu then policies za Marekani zitasupport cryptocurrencies fully. Na kama ambavyo umeona Bitcoin zitakazomilikiwa na nchi sio zitakuwa zile kwamba kampuni fulani imekosea na sisi Bitcoin zao, no, wanaanza kununua kama ambavyo El Salvador wanafanya, kwa sababu wanaona kabisa hii ni treasury ambayo inaenda kubadilisha Maisha na uchumi wa nchi tofauti tofauti kwa ujumla. Kwa mambo yalikuwa ni mengi. Hebu sikiliza clip moja hapo hii hapa ya Bwana Trump akizungumza, alafu tuendelee kuchambua kauli za Bwana Trump kupitia mkutano wa Bitcoin ambao umefanyika tarehe 25 mpaka 27 pale Nashville kwenye ukumbi wa Music City Center.
Those who say that Bitcoin is a threat to the dollar have the story exactly backwards. I believe it is exactly backwards. Bitcoin is not threatening the dollar. The behavior of the current U.S. government is really threatening the dollar. The danger to our financial future does not come from crypto. It comes from Washington, D.C. It comes from trillions of dollars in waste, rampant inflation, and open borders while giving welfare and free health care to all of the illegal aliens that are pouring into our country by the millions and millions and millions. It comes from printing hundreds of billions of dollars to fund endless wars overseas while our cities are like combat zones here at home. 2 weeks ago in Chicago, 107.
Naam, kama ulivyoweza kusikiliza hii clip ya Bwana Donald Trump, kwanza kabisa watu wengi wamekuwa wakisema kwamba cryptocurrencies zinaweza zikahatarisha uchumi wa nchi fulani na nini. Trump kama ukimsikiza kwenye hii speech anakwambia hii habari ya kuanza kusema kwamba sijui Bitcoin inatishia dola na nini, si kweli. Yeye anachoamini kwamba tabia za viongozi wa serikali ya Marekani wa sasa ndo wanaotishia dola kuweza kuanguka, lakini sio Bitcoin. Kwa hiyo yeye anasema kwamba Bitcoin itakuwa pale na amediscourage kabisa swala zima la Marekani kutengeneza coin yake ambayo alimaarufu kama CBDC, yani Central Bank Digital Currency. Wamesema hiyo swala halipo. It has to be Bitcoin and other currencies kupitia makampuni mengine, we have to digitalize. That's what he's saying. It's not me. Kwa hiyo jamaa amesema kwamba habari ya kuanza kusingizia sijui Bitcoin itahatarisha dola sijui nini na nini ni tabia za viongozi wa serikali ya sasa ya Marekani ndio wanaohatarisha thamani ya dola na ukubwa wa dola katika global economy. Anazidi kuitetea Bitcoin kupitia hii speech ambayo umeweza kuiona hapo, lakini kuna speech nyingine hii hapa ambayo tunaweza kuiangalia sasa.
The federal government has almost 210,000 Bitcoin, or 1% of the total supply that will ever exist. But for too long, our government has violated the cardinal rule that every Bitcoiner knows by heart. Never sell your Bitcoin, right? That's right, isn't it, huh? That's right. How did I figure that one? Never sell your Bitcoin. And so, as the final part of my plan today, I am announcing that if I am elected, it will be the policy of my administration, United States of America, to keep 100% of all the Bitcoin the U.S. government currently holds or acquires into the future. We'll keep 100%. I hope you do well, please. This will serve in effect as the core of the
Yeah, anakwambia Marekani ina Bitcoin zaidi ya 210,000 ambazo ziko chini ya federal government, na yeye anachosema kwamba hizi coin akiingia soko kwenye market kwenye urais yeye, kwa sababu ukiangalia nchi nyingi sana zikiseize Bitcoin za makampuni ambao kwa namna moja au nyingine labda wameshindwa kucomply, huwa wanazinyang'anya alafu wanazipiga mnada. Unaweza kuona kama last time nadhani nilikuwa na ripoti Ujerumani walikuwa wamechukua Bitcoin 50,000 kutoka Movie2K.to wakaziuza kwa muda kama wiki moja, lakini yeye Trump anakwambia yani yeye akiingia cha kwanza kabisa ni kuandika oda moja kwa moja na kuisaini, hakuna mtu kuuza Bitcoin hizo, transfer kwenda kwenye treasury. Kwa hiyo akasema kwamba Bitcoin zitamilikiwa na zitanunuliwa nyingi zaidi, lakini akawashauri na watu wengine pia, kama una Bitcoin zako usiziuze, that's a treasure, so it's up to you kama unaamua kuuza na kadhalika. So by the way, haya mambo kama unavyoweza kuyaona ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuvichukulia katika sura ya kawaida sana, lakini hii it's a wake up call. Miaka ya nyuma ilikuwa ni vigumu sana kupata taarifa kama hizi, kuona dunia inakimbilia upande gani na wewe ujue unajiposition vipi ili uweze kucapitalize kwenye muda ambao uko duniani hapa Mwenyezi Mungu anakuweka kuwa hai, kwa sababu tumeijua Bitcoin kitambo kidogo.
Na we are mentioning Bitcoin kwa sababu Bitcoin is the mother of the cryptocurrency actually. Unapozungumzia cryptocurrency huwezi kuacha kuitaja Bitcoin kwa sababu ndio ilikuwa ya kwanza na ndio inafanya vizuri na ndio kiasi kikubwa cha crypto kimeweza cha circulation ya hela kwenye crypto kiko kwenye Bitcoin. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ukiangalia unaweza ukaona kabisa kwamba kuna future pale. I'm telling you the truth, kuna future pale na nchi nyingi sana ambazo tayari zimeshaanza kuadopt mfumo wa teknolojia kwenye ukuaji, wanaona kabisa tukiachana na hili swala tutakuwa nyuma ya muda, tutaachwa. Kuna nchi zitakuja kutupita kiuchumi simply because they are far in technology and they see what tomorrow is going to be like. Kama ambavyo unaona back in the days Nokia, they were selling a lot of phones. It was one of the best phones. Lakini the moment they refused to adopt the Android system, it's the moment that they fall down. It's not like their phone did any mistake. No, they failed to go with the speed ya muda na ukuaji wa teknolojia. Leo unaona Nokia imekuwa simu ya kawaida sana, Samsung sijui hata Tecno wamewazidi. Kwa hiyo that's something that we need to wake up and see. Kama wewe ni mtu ambaye ni mjasiriamali, teknolojia ni kitu ambacho unatakiwa ukifuatilie na ujue namna gani ya kujiposition, ambapo unaweza ukaona namna gani wewe kama unaweza ukabenefit nacho na kikakuletea matunda zaidi zaidi ya pale ambapo upo kwa sasa. Lakini hizi speech kama mnavyoweza kuziona zimeleta impact nyingi sana. Zimeleta impact nyingi kwa sababu kwa mantiki ya kuangalia uhalisia wa uchaguzi wa sasa wa Marekani, nilikwambia Kamala Harris ndo anaonekana anaenda kuchukua nafasi ya Joe Biden ambaye somehow ameonekana kama hafiti na mikiki mikiki ya uchaguzi wa mwaka huu. Kambi ya washauri wa Kamala Harris wameanza kuwa approach Wameanza kuwa approach makampuni kadhaa ambayo yanahusika na mambo ya cryptocurrencies kuona ni namna gani wanaweza wakaji engage kule na kutengeneza policy ambazo zitaendana na ukuaji wa hii teknolojia ya fedha na blockchain kwa ujumla. Na hata wamemshauri Kamala Harris akiingia madarakani, Gensler si mtu ambaye atamfaa kwenye serikali yake, kwa sababu jamaa yeye yuko against crypto. Yani I don't know kama hataki kufuatilia au la, lakini he is not a good enthusiast of crypto. Kwa hiyo jamaa ni kama wameanza kuapproach, na hiyo information imetokana na source moja inaitwa Financial Times. Wametoa hiyo taarifa kwamba kambi ya Kamala Harris, wale washauri wale wameanza kuapproach makampuni tofauti tofauti makubwa ya crypto kuweza kupata ushauri kwa sababu wameona kabisa that's a key point ya kuweza kuongeza kura zao baada ya kuona Trump anapepea sana upepo wa cryptocurrencies kwa uchaguzi wa mwaka huu. Bwana, haya mambo ni mazito, msichukulie poa kabisa. Ni vizuri ukafuatilia taarifa hizi alafu ukajua kabisa nini kinaendelea, alafu ujue unajiposition wapi. Na by the way, kwa kukukumbusha zaidi ni kwamba pande mbili za Democratic na Republican, wale lawmakers wale wamepiga kura kuvote kwamba serikali sasa inabidi iweke policy ya kuweza kuemphasize innovation ya digital finance pamoja na digital assets, kwa sababu wameona kabisa ni kama ni kitu ambacho kiko, yaani siasa zisirudishe nyuma spidi ya ukuaji wa teknolojia kwa kulazimisha vitu ambavyo havileti maslahi kwa nchi. Kwa hiyo yani ukiangalia now the tables are turning, man. Tables are turning to the crypto. Mambo ni mengi sana sana sana. Kwa hiyo haya ni machache tu ambayo yaliweza kujiri kwenye mkutano wa Bitcoin ambao ulifanyika Nashville mwaka huu kuanzia tarehe 25 na kilele chake kwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024 pale Nashville kwenye ukumbi wa Music City Center. Mambo yalikuwa ni mengi na mimi kama Dienacademy representative leo nikaona basi nikumegee machache ambayo yalijiri kwenye mkutano huu ili kwa namna moja au nyingine uweze kujua dunia inaelekea sehemu gani. Kumbuka yote haya yanakuja kwa udhamini au kwa nguvu kubwa ya wallet ya Inkryptus, ambayo hii ni wallet ambayo unaweza ukafanyia vitu vingi sana. Kama unapenda kutunza sarafu zako itakufaa, kama unapenda kubadilisha kwenye moja kwenye nyingine itakufaa, kama utapenda kutengeneza kipato extra kutokana na coin unazozimiliki, basi hii wallet itakufaa. A single stop center ambayo inakuletea huduma mubashara tofauti tofauti katika user interface ambayo iko very simplified. Basi unaweza ukaipata kupitia Inkryptus. Nakwambia kwa nini ununue coin zako uzihold, na wakati unaweza ukazitengeneza kwa kupitia hizo unazozihold kupitia staking na yield farming. Basi tembelea Play Store na App Store, download wallet yako, alafu ukiona hauwezi kitu, ni mgeni, njoo hapa Dienacademy. Sisi tupo kwa ajili ya kutoa elimu, sio kwamba tupo kwa ajili ya kukwambia fanya biashara hii, no, tupo hapa kwa ajili ya kukupa elimu ya kile kitu ambacho sisi tunakijua, then baada ya hapo wewe ndio utaona kama ni biashara nzuri na kufaa au haikufai.
Lakini kama wewe ni mwenyeji au mzoefu, basi unaweza ukapitia kwenye www.inkryptus.com, soma, elewa project ikoje, description iko pale, white paper iko pale, isome ielewe, alafu then ukiona ni nzuri basi let's go together. This wallet is going to make your life different. So ladies and gentlemen, that was it for today. Tulikuwa tunafanya recap ya Bitcoin conference ambayo ilifanyika kule Marekani, Nashville, kwenye ukumbi wa Music Center kuanzia tarehe 25 mpaka 27, tukiwa tumepata taarifa tofauti tofauti kutoka kwa notable figures, na leo nilikuwa najaribu kuangalia tu wale wachache ambao kwa namna moja au nyingine wana influence ya kidunia, wale wagombea urais pamoja na wale wakurugenzi wakubwa makampuni makubwa makubwa kama MicroStrategy na kadhalika, lakini singeweza kuongea wote kwa sababu ilikuwa ni event yenye vitu vingi sana, lakini I hope utakuwa umepata kitu. Don't forget to subscribe. This is Trizzie Magno. See you next time. Ciao.